Star Extension Media Pro.
Inayo furaha kubwa kukukaribisha ewe msikilizaji kutangaza nasi kwa bei nafuu kabisa. Wafanyabiashara, wachungaji, wakuu wa shule, mahoteli na kumbi mbalimbali za starehe, pamoja na matangazo binafsi. Fursa hii ni ya kwenu wote, mnakaribishwa.
Yesu. Lakini leo tunaendelea sasa na pointi yetu kuhusu kuomba, jinsi ya kuomba. Leo tunaangalia kuhusu kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Nitaka nianzie hapo kwenye hizo nia mbili, nia ya mwili na nia ya roho, ili tuingie kwenye pointi yetu sasa, jinsi ya kuomba sawa sawa na mapenzi yake. Hili ni jambo la msingi ambapo tunapokuwa tunajifunza kuhusu kuomba. Ni jambo la msingi sana tunapokuwa tunajifunza kuhusu kuomba. Jambo la muhimu sana unapojifunza habari ya kuomba. Lazima ufahamu kuomba, namna ya kuomba sawa sawa na mapenzi yake. Narudia tena. Ukitaka uombe vizuri katika maombi yako, ni lazima ujifunze namna ya kuomba sawa sawa na mapenzi yake. Unaweza ukauliza swali, maana ya kuomba sawa sawa na mapenzi yake maana yake nini? Kwa lugha rahisi naweza nikasema hivi, kuomba sawa sawa na mapenzi yake maana yake kuomba sawa sawa na nia yake. Kuomba sawa sawa na mapenzi yake maana yake ni kuomba sawa sawa na nia yake, sawa sawa na Mungu anavyotaka. Ndio maana kuomba sawa sawa na mapenzi yake. Maana yake kile Mungu anachokitaka juu ya maisha yako, na wewe unapoenda kuomba uombe sawa sawa na Mungu anavyotaka juu ya maisha yako. Maana yake ile mipango ambayo Mungu amekupangia juu ya maisha yako, unapoenda kuomba, omba sawa sawa na Mungu alivyokupangia juu ya maisha yako. Si unaweza kuelewa hicho kitu? Okay, ngoja niweke hivi. Kuomba sawa sawa na mapenzi yake ni kuomba sawa sawa na nia yake, ni kuomba sawa sawa na mawazo yake, ni kuomba sawa sawa na mipango yake juu ya maisha yako. Je, unaumwa na unataka uombe Mungu akuponye? Unaombaje sasa? Manake lazima tufahamu mapenzi ya Mungu juu ya jambo hilo. Unahitaji biashara, unataka kuomba juu ya jambo hilo. Unaombaje sasa? Ni lazima tufahamu mapenzi ya Mungu juu ya jambo hilo, mipango ya Mungu juu ya jambo hilo. Unataka kufanya biashara, una biashara nyingi labda unataka kufanya, na unataka kufahamu mapenzi ya Mungu au mipango ya Mungu juu ya jambo hilo. Unafahamuje? Kwa sababu neno la Mungu linatuambia ni vyema tukaomba sawa sawa na mapenzi yake. Kuomba sawa sawa na mapenzi yake. Tunaombaje? Na je, tunaweza tukajiuliza ni nani anaweza kuomba sawa sawa na mapenzi yake? Ni mtu aina gani anayeweza kuomba sawa sawa na mapenzi yake? Haya maswali yote nitayajibu katika somo hili. Namna ya kuomba sawa sawa na mapenzi yake. Kwa tumejifunza maana ya kuomba sawa sawa na mapenzi yake, maana yake ni kuomba sawa sawa na nia yake. Kuomba sawa sawa na mapenzi yake ni kuomba sawa sawa na nia yake, ni kuomba sawa sawa na mawazo yake, ni kuomba sawa sawa na mipango yake. Sasa tunajiuliza swali rahisi tu. Kuomba sawa sawa na mipango yake, kuomba sawa sawa na nia yake, maana yake nini? Kuomba sawa sawa na nia yake, kuomba sawa sawa na mapenzi yake, maana yake nini? Ngoja tuangalie kwanza kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5. Tutasoma kuanzia mstari wa 14 na wa 15. Nitasoma kwa utangulizi afu tutakuja tuangalie mistari kadhaa mingine. Tutaangalia kitabu cha Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 14 mpaka 15. Kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14 mpaka wa 15. Biblia inasema hivi: na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba. Tazama hichi kitu anachosema. Anasema na huu ndio ujasiri tulio nao sisi ambao tunamwamini Kristo. Anasema na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Tazama hiki kitu anachosema hapa mtumishi wa Mungu Yohana. Yohana alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu ambaye alikuwa na mahusiano na Yesu kuliko mtu mwingine yoyote. Ndio maana ukisoma, hakuna vitabu vizuri kwenye maandiko kama ambavyo mimi nimesoma kama vitabu vya Yohana. Nimesoma kitabu cha Mathayo mara nyingi kwa kadri ninavyoweza. Nimesoma kitabu cha Marko mara nyingi kwa kadri ninavyoweza. Nimesoma kitabu cha Luka mara nyingi kwa kadri ninavyoweza. Nimesoma vitabu vya Yohana, nimesoma Yohana, nimesoma Yohana wa kwanza, wa pili, wa tatu na kitabu cha Ufunuo. Huyu mtumishi alikuwa anaandika haujawahi kuona. He was a good teacher. Alikuwa ni mwalimu mzuri kuliko ambavyo unaweza kufikiri.
Ukiangalia wengine wakina Mathayo wameandika vizuri, wakina Marko, wakina Luka na wengine wameandika vizuri, wamejitahidi kuandika vizuri, wakina Petro wameandika vizuri, lakini unaweza kuona wakina Mathayo wameandika miujiza mingi, lakini unaweza kuona Yohana alivyokuwa anafundisha. Na alikuwa afundishi kawaida, alikuwa anafundisha kwa upendo. Unaweza ukatazama kwenye Yohana alivyokuwa anafundisha. Yohana anafundisha kumfunua Yesu, tumjue Yesu ni nani. Tazama Yohana, vitabu vya Yohana vyote. Yohana anafundisha kufunua zile siri tumfahamu yeye Yesu ni nani. Tazama hao wengine hawakuonyesha huyu Yesu ni nini. Lakini Yohana alipoanza tu katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, Yohana anaanza tu anasema hapo mwanzo alikuweko neno, na huyo neno ni Mungu. Tazama kitu, anaanza kumfunua huyo Yesu ni nani. Ni mtu ambaye alikuwa very close na Yesu. Na jambo hili, ule uhusiano wake na Yesu, nadhani ndio kilichofanya akawa hata mwisho kufa. Hakufa kawaida, kama alikufa kawaida tofauti na wale wengine walivyokufa. Wengine karibia wote waliuawa. Lakini yeye alikuwa akimchukua akiweka kwenye mafuta hafi. Walikuwa wakifanya wanachofanya hafi. Alikuwa ni mtu ambaye yuko strong katika imani. Kwa nini? Maana kuna siri ya huyu mtumishi. Na ndicho anachotufundisha hapa. Alikuwa ni mtumishi ambaye ana describe upendo. Ni mtu alikuwa anauishi ule upendo. Ukisoma vitabu vyake karibia vyote, anatuambia huyu Mungu ni pendo, tuishi kwa upendo na kadhalika. Anaongelea pendo, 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 pendo. Unaweza kuona katika kitabu cha Ufunuo mambo ambayo Mungu alimfunulia, tofauti na mtu mwingine ambaye ameweza kufunuliwa mambo hayo. Ni siri ambazo zilizokuwa zimefichika, lakini Mungu alienda kumfunulia Yohana. Why? Kwa sababu ule upendo wa Mungu juu ya Yohana. Kuna siri ambazo Yohana alizokuwa anazifahamu. Lakini nataka tuangalie jambo hili ambayo Yohana anatuambia sasa kuhusu kuomba. Manake ni mtu ambaye alikuwa very close na Yesu. Ni mtu ambaye Yesu alikuwa akienda mahali alikuwa anawachukua watatu, Yohana, Yakobo na Petro, kwenda kuomba nao. Lakini tazama, huyu mtu ambaye yuko very close na Yesu anatufundisha namna ya kuomba. Anasema hivi katika hiyo waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 14. Anasema, na huu ndio ujasiri tulionao, na hii ndio imani ambayo sisi tuko nayo, ndio tumaini ambalo tuko nalo kwake. Kwa nini? Maana ujasiri tulionao, maana hatuna shaka juu ya jambo hili. Maana hatuna wasiwasi juu ya jambo hili. Kwa nini? How? Anasema ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Anasema hivi, ngoja nirudie tena iweze kuingia kwenye kichwa chako, kwa sababu wakati mwingi tunahitaji turudie na kurudia na kurudia na kurudia ili viweze kukaa kwenye akili yetu. Anasema hivi, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake. Anasema tukiomba kitu, maana yake kitu chochote. Anasema tukiomba kitu chochote, chochote kile, haijalishi ni nini, lakini anasema tukiomba kitu chochote sawasawa na mapenzi yake. Hizi ni sentensi mbili tofauti. Tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake. Kwa tumeomba, haishii hapo kuomba tu, lakini nataka tuombe sawasawa na mapenzi yake. Ni vitu viwili tofauti. Kuna kuomba, unaweza ukaomba lakini tofauti na mapenzi yake. Unaweza kuomba nje ya mapenzi yake. Lakini Yohana anasema tunapoenda kuomba, na huu ndio ujasiri, tunapoenda kuomba tuombe sawasawa na mapenzi yake. Sawasawa na mapenzi yake maana yake tuombe sawasawa na nia yake. Tuombe sawasawa na anavyopenda. Tuombe sawasawa na mipango yake. Tuombe sawasawa na mawazo yake. Nasema hivi, na tukiomba hivyo yeye atusikia. Tukiomba namna hiyo anatusikia. Manake tukiomba nje ya namna hiyo, manake yale maombi yetu yanakuwa ni kelele masikioni pake. Narudia tena. Anasema hivi, tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake, tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake, yeye anatusikia. Sasa hii sentensi tuiweke nyuma, kinyume chake. Manake tukiomba kitu nje ya mapenzi yake, jambo hilo linakuwa ni makelele masikioni pake. Narudia tena. Tukiomba kitu nje ya mapenzi yake, jambo hilo linakuwa ni kelele masikioni pake. Kwa maana yake, ili jambo hili lisiwe kelele masikioni pake, hayo maombi yako yasiwe makelele masikioni pake, omba sawasawa na mapenzi yake. Omba sawasawa na nia yake kwenye maisha yako. Omba sawasawa na mawazo yake. Omba sawasawa na mipango yake juu yako. Sasa hili swala gumu kweli kweli, kwa sababu kuomba sawasawa na nia yake. Kwa maana yake, kabla hujaenda kuomba, jambo la kwanza lazima ujue nia ya Mungu juu ya maisha yako. Lazima ujue nia ya Mungu juu ya kile unachokiomba. Lazima ujue mawazo ya Mungu juu ya kile unachokiomba.
Lazima ujue mipango ya Mungu juu ya kile unachokiomba. Kwa sababu huwezi ukaenda umeandika prayer point zako unaenda kuomba wakati hujui Mungu anawaza nini juu ya jambo unaloenda kuombea. Huwezi ukaenda kuomba alafu hujui Mungu ana mipango gani juu ya jambo hilo unaenda kuombea. Kwa maana yake kabla tujaomba, tusiombe kirahisi rahisi tu kama kwa mazoea ambavyo tunaomba siku zote, hapana. Lakini lazima tujue mapenzi yake juu ya maisha yetu. Lazima tujue mapenzi yake juu ya kile tunachokiomba. Ndio maana Yohana anatuambia katika Yohana waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 14, na tukiomba kitu chochote sawa sana mapenzi yake, yeye atusikia. Kwa ukitaka hayo maombi yako yawe ni matamu masikioni pake. Ukitaka maombi yako unayoyaomba yanayoenda mbele za Bwana yawe matamu masikioni pake, jambo la kwanza, omba sawa sana mapenzi yake. Ngoja nikuonyeshe katika kitabu cha Yohana. Yohana anatufunulia kuhusu maombi. Siku moja Yohana akaonyeshwa, akapata ufunuo wa mbinguni. Yohana akapata ufunuo wa mbinguni. Alipokuwa mbinguni, and then Mungu akamfunulia, akaona kitasa kimoja. Kwa hiyo tuangalie Yohana huyu, Mungu anavyomfunulia katika kitabu cha Ufunuo sura ya 5. Tuangalie Yohana anavyotufunulia sasa juu ya maombi. Very interesting sermon, very interesting subject. Okay, tazama hiki kitu. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 5, tuanzie mstari wa 6. Biblia inasema hivi, Yohana anatufunulia sasa, ameenda heaven and then anaona hivi haya mambo. Anasema, nikaona katika kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana-kondoo amesimama. Anaendelea mbele anasema, lakini alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe 7 na macho 7, ambazo ni roho 7 za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Kwa maana yake alipomuona, alipofika mbinguni akatazama, akamwona mwana-kondoo amekaa kwenye kiti cha enzi. And then anasema hivi, tazama, lakini sikumuona tu mwana-kondoo, lakini bali aliona wenye uhai wanne wamekaa, wapo wamezunguka kiti cha enzi. And then akaona wale wazee 24. Lakini akamwona mwana-kondoo ambaye amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe 7 na macho 7, ambazo ni roho 7 za Mungu zilizotumwa kote duniani. Kwa maana yake alipata ufunuo wa hicho kiti cha enzi, alipata ufunuo wa hiyo mbingu. Tazama hiki kitu, mstari wa 7. Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wake, anasema katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Mstari wa 8 anasema hivi, hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo. Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu. Tazama hili jambo. And then ameona kiti cha enzi, and then katika kile kiti cha enzi akamuona mtu amekaa pale kwenye kiti cha enzi, ambaye ni huyo mtu ni Yesu Kristo. Anasema ni mwana kondoo aliyeonekana kama amechinjwa, amekaa kwenye kile kiti cha enzi. And then akatazama zile pande ya kile kiti cha enzi, and then akatazama wenye uhai wanne wako wamesimama pale kwenye kile kiti cha enzi. Tazama hilo jambo. Tazama hilo jambo. Aliona hao wenye uhai wanne, and then akaona hao wazee 24. Tazama hicho kitu. Tazama hicho kitu. Huo mstari wa 8 sasa. Hata alipokuwa akikitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana-kondoo. Kwa maana yake Yesu akakitwaa hicho kitabu, hao wenye uhai wanne wakaanguka mbele zake, na wale wazee 24 wakaanguka mbele zake. Lakini akatazama kitu kingine, akaona kitu cha tofauti sana ambacho tunakiona hapa. Anasema hivi, tazama hicho kitu, na kila mmoja wao ana kinubi. Kila mmoja wao, manake hapa kila mmoja wao manake wale wenye uhai pamoja na wale wazee 24. Akatazama akawaona wenye uhai, and then akaona na wale wazee 24. Akasema hivi, wakaanguka. Lakini alipotazama akaona kila mmoja wao ana kinubi, kila mmoja wao ana kinubi. Lakini hicho kinubi, anaendelea mbele anasema, lakini hawakuwa na vinubi tu peke yake, lakini na vitasa vya dhahabu. Vitasa vya dhahabu ni kama, it's like a bowl, ni kama bakuli fulani hivi. Walikuwa wamebeba kama bakuli fulani hivi. Anasema na vitasa vya dhahabu. Na hivyo vitasa vya dhahabu, kuna kitu ambacho kilikuwa vimejaa ndani ya kile kitasa. Tazama hicho kitu. Na vitasa vya dhahabu vilivyojaa Manukato. Maanake vile vitasa ambavyo walivyokuwa wamebeba hao wenye uhai wanne pamoja nao wazee 24 walikuwa wamebeba vitasa ambavyo vitasa hivyo havikuwa tupu. Anaendelea mbele kutuambia, anasema vitasa hivyo vya dhahabu vilijaa manukato. Kwa maanake wale walivyokuwa wamebeba vile vitasa vya dhahabu, walivyokuwa wamebeba pale vitasa vya dhahabu, walivyokuwa wamebeba vile vitasa vya dhahabu, walivyokuwa wamebeba, ndani yake vilikuwa vimejaa manukato. Ndani yake vile vitasa vilikuwa vimejaa manukato. Vilikuwa vimejaa manukato. Sasa manukato hapa ni kama perfume nzuri. Maanake hivi vitasa vilikuwa vimejaa kama perfume nzuri. Leo tunaweza kutumia neno perfume. Watu angalie sasa Biblia za Kiingereza zinatumia neno gani katika mstari huo, vitabu vya Kiingereza vimetumia neno gani? Lakini manukato ni kama perfume tuseme, ni kama perfume. Manukato ni kama perfume. Manukato ni kama perfume. Manukato ni kama perfume. Kwa Ufunuo sura ya 5 mstari wa 8. Mstari wa 8. Mstari wa 8, Ufunuo sura ya 5 mstari wa 8. Ngoja tuangalie hiki kitu. Anasema hivi, ametumia neno incense kama uvumba fulani. Anasema those golden bowls was full of incense kama uvumba fulani. Anasema huko ametumia neno manukato. Kwa hiyo anasema na vitasa vya dhahabu, hizo golden bowl vilivyojaa manukato. Kwa hiyo tunaweza kusema manukato ni tuseme kama uvumba au Mama Jade, tunaweza kutumia neno gani zuri kwa incense ambapo wanapuliza ni nini ile wanatumia? Wanapuliza namna hii hata kwenye madhabahu ni nini zile wanaita? Ubani tuseme, tutumie kama neno ubani. Kwa tunaweza tukatumia kama neno ubani, manukato, uvumba, vitu vya namna hiyo. Kwa anasema hivi vitasa vilikuwa vimejaa hiyo incense, vilikuwa vimejaa kama perfume njema. Lakini hii perfume ni kama neno la kinabii. Linamaanisha nini? Huko mbele akaendelea akasema ambayo ni maombi ya watakatifu. Tazama hiki kitu. Mbinguni maombi ya watakatifu hawaiti maombi, wanaita manukato. Kwa maana yake mtu anapoomba, mtakatifu anapoomba, mbinguni yanaenda kama manukato. And then yanakaa, hayapotei. Unapokuwa unaomba, mbinguni kuna vitasa ambavyo maombi yako yanaingia ndani yake. Unapokuwa unaomba, maombi yanaingia kwenye vile vitasa mbinguni. Tazama mbinguni, tumesema mbinguni kuna wale wazee 24 tumeona katika hiyo Ufunuo sura ya 5 mstari wa 8. Wamekaa mbele ya kile kiti cha enzi na hawa wenye uhai wanne. Alafu tazama sisi hapa duniani tunaomba, tunalisifu jina lake. And then tunapolisifu jina lake, pale kwenye kiti cha enzi kuna vile vitasa ambao wamevibeba. Na vile vitasa ndani yake vina manukato, ambao manukato hayo ni maombi ya watakatifu ambao wanaomba hapa duniani. Kwa lugha rahisi tunaweza tukaelewa namna hii. Yale maombi ambayo tunaomba yanaingia kwenye vitasa, yanaingia kwenye vile vitasa ambao ni hizo bowl, kama tunaweza kusema kama mabakuli fulani ambao wanabeba wale watumishi wa Mungu pale mbele ya kile kiti cha enzi. And then hayo maombi yanakuwa ni harufu njema puani mwake, yanakuwa harufu njema masikioni pake, yanakuwa harufu njema machoni pake, yanakuwa harufu njema mbele zake. Kwa tunapoomba sasa, yale maombi yetu yanapoenda mbele zake, yale maombi yanapoenda mbele zake, yanakaa kwenye vile vitasa. Mungu anavuta harufu njema. Mungu anavuta harufu njema. And then haya maombi yanayoongelea hapa ni maombi ambayo tunaomba sawa sawa na mapenzi yake. Maana yake tunaomba sawa sawa na anavyopenda yeye. And then yale maombi yanaenda juu mbinguni, yanafika kwenye kiti cha enzi, yanakaa kwenye yale mabakuli, yanakaa kwenye hivyo vitasa, and then inakuwa ni harufu njema mbele zake. Ni kama uvumba mbele ya kiti chake cha enzi. Ni kama harufu njema mbele ya kiti cha enzi. Ndio maana Mungu anataka siku zote tuombe. Asubuhi tuombe, mchana tuombe, jioni tuombe, usiku tuombe. Tukiwa na amani tuombe, tukiwa na huzuni tuombe, tukiwa na raha tuombe, tukiwa na furaha tuombe. Ndio maana Mungu anataka tuombe siku zote. Si wakati tukiwa tuna shida tu. No, no, no. Tuombe wakati wote. Tukiwa na shida wala au tukiwa tu hatuna shida, Mungu anataka tuombe. Unaweza kuona jinsi Yohana anavyotufunulia jinsi maombi yako yalivyo ya thamani mbele za Mungu.
Unaweza kuona jinsi maombi yako yalivyo ya thamani mbele za Mungu. Unaweza kuona hilo jambo. Unaweza kuona hilo jambo. Amplified Bible ametumia neno zuri hapa. Anasema hao wenye uhai wanne na hao wazee 24 ambao wamebeba hivyo vitasa vya dhahabu ambao vimejaa full of incense, ambao vimejaa manukato. Anasema hayo manukato ni kama viungo vizuri, kama spice nzuri zenye harufu nzuri. And then ni kama gums ambazo zina be burned. Yaani kama vitu ambavyo kama uvumba fulani ambao unachomwa au kama ubani au kama vitu vya namna hiyo, ambayo ni maombi ya watakatifu ambao wapo duniani, ambao ni maombi ya watakatifu. Unaweza kuona jinsi maombi yako yalivyo ya muhimu mbele ya kile kiti chake cha enzi. Mungu anataka tuombe. Lakini tunaombaje sasa? Anataka tuombe sawasawa na mapenzi yake. Yeye Mungu anataka tuombe sawasawa na mapenzi yake. Kuomba sawasawa na mapenzi yake, tunaweza kuombaje sawasawa na mapenzi yake? Tunaweza kuombaje sawasawa na mapenzi yake? Ndio hiyo sasa katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14 mpaka 15. Anasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake, yeye atusikia. Maana yake tunaweza kuweka sentensi hii namna hii: tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake, inakuwa ni harufu njema mbele zake. Tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake, inakuwa ni manukato mbele zake. Maana yake inakuwa ni furaha kwake, naye Mungu anatusikia. Tukiomba sawasawa na mapenzi yake, tukiomba sawasawa na mapenzi yake, ye Mungu anatusikia. Mstari wa 15 anasema hivi, na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Anasema kama maombi yetu yakipata access tu ya kwenda kwenye yale vile vitasa, kama maombi yetu tu yakipata access ya kwenda mbele ya kile kiti cha enzi, yakipata access tu, anasema tuna ujasiri. Anasema tunajua kwamba atusikia, na kama tukijua kwamba atusikia au kile tuombacho amesikia, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Kwa nini? Kwa sababu tunajua zile haja ambazo tumemuomba, kwa sababu yale maombi yamefika mbele zake. Na kama yamefika mbele zake, imekuwa ni harufu njema mbele zake. Maanake hayo mambo Mungu amejibu. Hiki tunachokiongelea hapa ni mfano katika Agano Jipya. Agano la Kale. Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya. Agano Jipya ni halisi. Narudia tena. Biblia, Yohana anachotufundisha hapa ni kitu halisi ambacho kimeandikwa katika Agano la Kale. Katika Agano la Kale ilikuwa ni kivuli. Chochote ambacho unakiona katika Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya. Agano Jipya ni halisi. Tazama hiki kitu. Katika Agano la Kale wanachukua mnyama wanaenda kumtoa sadaka. Unakumbuka Kaini na Habili. And then Kaini amechukua mboga za majani, matembele, mchicha na kadhalika. And then ameenda kutoa mazao alikuwa analima na kadhalika, aenda kutoa. And then hakuna moto uliochoma hiyo sadaka yake. Sadaka yake haikwenda, ule moshi labda alichoma ule moshi ukaishia hapo tu. Hakuna sehemu yoyote ambavyo vilienda. Maanake havikwenda kwa sababu havikumpendeza huyo Mungu. Lakini tazama, ambaye alikuwa anafahamu namna ya kufanya sawasawa na mapenzi ya Mungu anaitwa Habili. Huyu Habili anatufundisha namna ya kuomba, namna ambavyo tunaweza tukaenda tukaomba and then maombi yetu yakawa ni harufu njema mbele zake. Habili anatufundisha namna ya kufanya sadaka zetu zikawa njema mbele zake. Tazama hiki kitu. Kwa hiyo Kaini ameenda mbele za Bwana and then amepeleka sadaka yake ambayo ni sadaka ambayo inatoka na ile kazi ambayo anaifanya, kazi ya ukulima. Ameenda kupeleka ile sadaka yake. Amefika kupeleka sadaka yake, anaitoa ile sadaka. And then ile sadaka, ule moshi haukwenda mbali, ukaishia pale pale. Maana yake akajua sadaka yake imekataliwa. Maana yake sadaka yake haijawa harufu njema, haijawa manukato mbele za Bwana. Maana yake sadaka ilikuwa inaambatanishwa na maombi. Huwezi ukatoa sadaka pasipo maombi. Kwa maana yake sadaka inaunganishwa na maombi. Maana yake kama ameenda kutoa sadaka and then sadaka yake imekomea pale, maana yake Mungu hajasikia maombi yake, hajapata kibali mbele zake. Maana yake kama sadaka yako haijapata kibali mbele zake, maana yake Mungu hajasikia maombi yako.
Yale maombi yamekuwa ni kelele mbele zake. Unaweza ukatazama hata sadaka ya Kornelio. Kornelio alikuwa anatoa sadaka na Mungu anapokuja anamwambia, anamtuma malaika anamwambia sadaka zako na maombi yako yamesikika. Maana yake sadaka zake zilipata kibali mbele zake. Maana yake Mungu alichokuwa anaangalia, je, huyu mtu anafanya sawa sawa na mimi ninavyotaka? And then ile jambo likaugusa moyo wa Mungu. Kwa nini? Vile vitu ambavyo alikuwa mjui Mungu kwa namna hiyo. Bado Mungu alikuwa hajajifunua kwake kwa Kornelio namna hiyo. Lakini tazama hiki kitu. Lile jambo ambalo huyu Kornelio alikuwa analifanya likagusa moyo wa Mungu. And then Mungu akashuka akamwambia Kornelio, nataka nikuonyeshe njia. Kuna mtu mmoja anaitwa Petro yuko mahali fulani. Tuma watumishi wako atakwambia cha kufanya. Sadaka za Kornelio na maombi yake yalimpa kibali mbele za Mungu. Tunaangalia habari ya Kaini na habari ya Habili. Kaini hakupata ufunuo namna ya kwenda mbele za Bwana, ya kumfurahisha Bwana, ya kufanya manukato mema mbele zake. Lakini huyu kijana Habili amejifunza, amepata ufunuo fulani ambao sijui aliutoa wapi, lakini naamini Roho Mtakatifu alimfunulia. And then kipindi anaenda kutoa sadaka, akapenda kupeleka wanyama, akaweka pale. And then ile sadaka yake ikateketea. Na kipindi sadaka yake inateketea, ule moshi ukaenda moja kwa moja ukawa unaenda mbinguni. Ule moshi ukawa unaenda moja kwa moja ukaenda juu. Haukuyumba kwenda chini wala wapi, ule moshi ulienda moja kwa moja juu. Na ile sadaka ikawa ni harufu njema masikioni na mbele ya Bwana. Ikawa ni sadaka yenye harufu njema mbele za Bwana. Kwa nini? Kwa sababu Habili alifanya sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Sawa sawa na mapenzi ya Mungu hao. Kwa nini sadaka ya Habili ilikubaliwa na kwa nini sadaka ya Kaini ilikataliwa? Tazama hiki kitu. Ukitazama kwenye Biblia yako, Kaini hakufahamu kwamba Mungu anachohitaji ni toba. Mungu anachohitaji ni toba. Na huwezi ukapata access ya kwenda mbele za Bwana without the blood. Tazama hiki kitu. Huwezi ukapata access ya kuingia patakatifu without the blood. And then Kaini hakupata huo ufunuo kwamba bila damu huwezi ukapaingia patakatifu. Kwa maana yake, lakini Kaini huyu Habili alifunuliwa kwamba ukitaka upate access ya kupaingia patakatifu, you need the blood. Ukitaka jambo lako lolote lipate kibali mbele zake, you need the blood. Kwa sababu sisi ni wanadamu tunakosea. And then ile damu itafunika makosa. And then hatutaonekana sisi bali itaonekana ile damu. Tazama hiki kitu. Mungu anakuja kwenye bustani ya Eden anamkuta Adam na mke wake wametenda dhambi. And then anamuuliza Adam, umefanya nini? Cha kwanza tazama, hakuna access kati ya huyu Mungu na hawa wanadamu, kwa sababu wame be blocked, yale mahusiano yao wame be blocked na dhambi. Dhambi imeingia katikati and then imeblock mahusiano yao na Mungu. And then mahusiano yao tutafanya nini ili waweze kupata access na huyu Mungu? Tazama Mungu alichofanya, akaenda akachukua kondoo, akatoa ile ngozi. And then akaenda kuwafunika ikiwa inavuja damu. Akamfunika Adam, akamfunika na Eva. And then akaanza, mnasemaje sasa? Adam amefanya nini? Maana ile damu ilifunika, ilikava makosa. Before Biblia haijatuonyesha kama walitubu au la. Tunamwona Adam anauliza, Adam umefanya nini? Biblia inasema Adam hatakutubu. Akasema mwanamke uliyenipa. Adam hakwenda kumwambia Bwana nimekosea. No. Adam akamsukumia mke wake. Maana yake Adam hakutubu. Hakuomba hata msamaha, Bwana, Bwana nimekosea. No. Lakini alibe covered with the blood. Damu ilikuwa kifuniko. Damu ilikava yale maovu yake, and then wakapata access kwa Mungu. And then hao watoto Kaini na Habili wamezaliwa, hawana babu, hawana shangazi, hawana mjomba, hawajawahi kuona mtu mwingine yoyote akitoa sadaka. And then lakini wao katika shughuli zao wakapata ufunuo kumtolea Mungu sadaka. And then hawajui namna ya kutoa sadaka. Kwa kila mtu alikuwa anatoa sadaka kwa kile kitu alichonacho. And then huyu akaenda kutoa mazao. And then akatoa yale mazao na yale mazao yakakataliwa. Lakini tazama Kaini anaenda anamwaga damu. Na ile damu ikafunika zile dhambi za Habili. And then sadaka hiyo ikawa manukato mazuri mbele za Bwana. Ikawa harufu njema mbele za Bwana. Maanake Mungu akasikia maombi ya Habili na Kaini akakasirika. Maanake hiki ni kivuli cha Agano Jipya. Hiki ni kivuli cha Agano Jipya. Walikuwa ili Mungu asikie maombi yao, lazima umwage damu ili Mungu aweze kusikia maombi yao. Ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 19, Biblia inasema lakini tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya mwanakondoo. Tuna confidence through the blood ya kupaingia patakatifu kwa damu ya mwana-kondoo. Unaweza kuona hata kwenye hema ya kukutania, huwezi ukaingia patakatifu without the blood, bila damu. Kwa maana yake damu ilikuwa inawapa access ya kupaingia patakatifu. Tazama, hili ni jambo ambalo tunaliona katika Agano la Kale, lakini tunaangalia tuko kwenye Agano Jipya sasa, na Agano Jipya ni jambo halisi. And then Bwana Yesu pale msalabani akaimwaga ile damu yake kwa ajili yetu. Yesu pale msalabani akaimwaga ile damu yake kwa ajili yangu na wewe, akaimwaga ile damu yake. And then ile damu ikatupa access ya kwenda mbele zake kwa hiyo damu ya mwana-kondoo. Ndio hili jambo ambalo Paulo anatuambia katika Waebrania sura ya 10 mstari wa 19 kwamba tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa hiyo damu ya mwana-kondoo. Through the blood, through the blood, the blood of Jesus. And then tunaona jambo la kwanza, damu ya Yesu inatupa access ya kwenda mbele za Bwana kwa ujasiri kuomba. Lakini hatuishii tu hapo kwenda kwa hiyo damu ya Yesu kuomba, kwa sababu damu ya Yesu inatupa access ya sisi maombi yetu yaende kwenye kiti cha enzi kwa hiyo damu. Damu ya Yesu tunaona inatupa access ya sisi maombi yetu yaende kwenye kile kiti cha enzi, damu ya Yesu. Lakini tazama, ili maombi yetu pia yapate kibali mbele zake, lazima tuombe sawa sawa na mapenzi yake. Sasa tujiulize swali, kuomba sawa sawa na mapenzi yake maana yake nini? Tumesema kuomba sawa sawa na mapenzi yake maana yake ni kuomba sawa sawa na nia yake, kuomba sawa sawa na mawazo yake, kuomba sawa sawa na mipango yake. Sasa unauliza swali, mtumishi wa Mungu, tajuaje nia yake? Tajuaje mawazo yake? Tajuaje mipango yake juu ya maisha yangu? Kwa sababu kuna vitu vitatu tu hapa ambavyo Mungu anakuwazia wewe. Namba moja, kuna purpose ya Mungu juu ya maisha yako, kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Tukipata muda siku moja tujifunza haya mambo. Kuna vitu vitatu tu hapa. Kuna kusudi la Mungu juu ya maisha yako, which is the purpose of God kwenye maisha yako. And then tuna plans za Mungu juu ya maisha yako, mipango ya Mungu juu ya maisha yako. And then tuna the will of God, mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Vitu vitatu hapa. And then, na kama Mkristo unatakiwa ufahamu kusudi la Mungu juu ya maisha yako, mipango ya Mungu juu ya maisha yako, and then na mapenzi yake juu ya maisha yako. Kwa tukipata muda tutakwenda tujifunze namna ya kufahamu kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu ni nini? Mipango ya Mungu juu ya maisha yetu ni nini? And then na mapenzi yake ni nini? Lakini leo tunataka tuangalie hapa kwamba je, kuomba sawa sawa na mapenzi yake maana yake nini? Kwa sababu tumeona mtumishi unasisitiza tuombe sawa sawa na mapenzi yake. Kwa maana tukiomba sawa sawa na mapenzi yake, maana yake Mungu ametusikia. Na kama tukiomba sawa sawa na mapenzi yake, na kama Mungu ametusikia, maana yake chochote tuombacho tumekipokea. Okay, ngoja tuangalie hapa sasa vizuri kwa undani kidogo, unaweza kuelewa. Tumeona mapenzi ya Mungu, tumeona mawazo yake na nia yake na mipango yake na kadhalika. Tunavijuaje juu ya maisha yetu? Ni swali rahisi tu. Tunavijuaje juu ya maisha yetu? Hivi vitu tunavijua kwa kulisoma neno lake. Ukitaka ujue kusudi la Mungu juu ya maisha yako, unajua kwa kulisoma neno la Mungu. Kusudi la Mungu limeandikwa kwenye neno lake. Kila kitu Mungu ameandika hapa. Ukitaka kujua mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako, yote yako hapa. Ukitaka ujue nia ya Mungu juu ya maisha yako, kila kitu. Ukitaka ujue mawazo ya Mungu juu ya maisha yako, yote yako hapa. Ukitaka ujue mawazo ya Mungu ya wakati uliopita, anawazia nini juu ya wakati umepita, anawaza nini wakati sasa, wakati wa sasa, anawaza nini wakati wa miaka 5 inayokuja. Ukitaka ujue Mungu anawaza nini juu ya miaka 10 inayokuja, ukitaka ujue Mungu anawaza nini juu ya miaka 1000 inayokuja, vyote viko hapa juu ya neno la Mungu. Hauwezi ukapata nje ya hapa ya neno lake. Vyote viko kwenye neno la Mungu, viko wazi. Ukitaka tujue Mungu anataka kutenda nini kwenye maisha yako juu ya miaka 10 inayokuja, vyote viko hapa. Vyote viko hapa. Mfano, labda tuchukue mfano, wewe ni binti and then au wewe ni kijana and then unajiuliza swali, je, ni mapenzi ya Mungu mi kuolewa au kuoa? Ni swali rahisi tu ambalo unataka kuombea jambo hilo sasa. Na swali lako linakuwa, je, ni mapenzi ya Mungu mimi kuolewa? Je, ni mapenzi ya Mungu mimi kupata mume, mimi kupata mke? Ni mapenzi ya Mungu? Mungu anasemaje juu ya neno kwenye neno hili? Mungu anasemaje juu ya hili jambo juu ya maisha yangu?
And then Mungu ni mwaminifu, amefunua jambo hili. Kwa hiyo tusome kitabu cha Mwanzo sura ya pili. Kitabu cha Mwanzo sura ya pili. Kitabu cha Mwanzo sura ya pili. Kwa hiyo tusome kwanza Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Kwa hiyo tuangalie Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Nadhani umefika sasa. Ngoja tusome. Biblia inasema hivi: Mungu akawabarikia. Ngoja tuanze mstari wa 27 tuweze kupata pointi nzuri zaidi. Biblia inasema hivi: Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Sasa Mungu amemuumba kwa mfano wake mwanadamu ambaye amemuumba mwanaume na mwanamke. Wote aliwaumba kwa mfano wake. Mstari wa 28. Mungu akawabarikia. Mungu akawabariki hawa watu. And then Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mtawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kile kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Tazama hicho kitu. Kwa hiyo manake tumeona sasa katika hiyo sura ya kwanza mstari wa 28 tumeona Mungu amewabarikia. Maana yake ni nini? Maana yake huyu Mungu anataka mapenzi yake ni sisi tubarikiwe. Tazama, anawabariki. Maana yake Mungu anatamani kuona sisi tukibarikiwa. Ndio mapenzi yake sisi tubarikiwe. Mapenzi yake sisi tuongezeke. Lakini tazama mstari wa sura ya pili mstari wa 28 sasa. Twende sura ya pili sasa tuangalie kidogo. Tuanze mstari wa 18. Mstari wa 18. Sura ya pili mstari wa 18. Biblia inasema hivi. Anasema Bwana Mungu akasema, si vyema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Tazama hicho kitu. Mungu anamwambia Adam, anamwambia mwanadamu. Akaona si vyema huyu mtu awe peke yake. Si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Baba yangu au mama yangu, unaweza kuwa unajiuliza au kijana unajiuliza au binti unajiuliza kuhusu kuoa au kuolewa. Je, ni mapenzi ya Mungu mimi niolewe au nioe? Tazama Mungu anachosema. Mungu anasema si vyema huyu mtu awe peke yake, naye akamfanyia msaidizi. Maanake unaenda kuomba sasa, unaenda na sawasawa na neno lake, unaomba sawasawa na mapenzi yake anachotaka yeye. Amesema si vyema uwe peke yako, na unapoenda kuomba unaomba kama alivyoahidi kwenye neno lake. Bwana Yesu, umesema kwenye neno lako, si vyema mimi niwe peke yangu. Ni mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Unataka kuomba Mungu akupe mume au akupe mke, si vyema uwe peke yako. Hayo ni mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Ndicho Mungu anachotaka juu ya maisha yako. Ameandika. And then ngoja turudi kule kwenye sura ya kwanza ambapo point yangu ilipokuwa. Sura ya kwanza mstari wa 28. Anasema Mungu akawabarikia, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kile kitambaacho na kadhalika. Akawabarikia. Anasema mkaongezeke. Maana yake hapo unaweza kuona, na pia ni mapenzi ya Mungu sisi tuzae. Unaweza kuona unaombea uzao wa tumbo lako. Upo kwenye ndoa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, 11, 20, na hujapata uzao wa tumbo. Na yaweza kuwa umechoka na umechoka kuomba, na yaweza kuwa ni jambo ambalo linaumiza moyo wako. Yaweza kuwa ni jambo ambalo linaumiza moyo wako. Unajiuliza, je, ni mapenzi ya Mungu sasa? Kwa sababu nimeomba nimechoka. Je, Mungu anawaza nini juu ya maisha yako? Na wakati mwingine hata shetani anaweza kana kuja anahubiri kwenye masikio yako juu ya jambo hili. Unaweza kuwa unasikia sauti ambayo shetani anahubiri kwenye masikio yako. Anakuambia sio mpango wa Mungu wewe kuzaa. Sio mpango wa Mungu wewe kuzaa. Sio mpango wa Mungu kupata mtoto. Tazama, umepata fibroid, umepata 1 2 3 4. Sio mpango wa Mungu wewe kuzaa. Sio mpango wa Mungu wewe kuzaa. Lakini tazama hapa mstari wa 28. Mungu akawabarikia and then akawaambia zaeni mkaongezeke. Tazama hicho kitu. Mungu amewaumba huyu mtu mume na mtu mke, and then anaweka baraka juu yao katika kila eneo la maisha yao. Mungu akaachilia baraka, and then haijaishia tu kuachilia baraka juu yao, and then akaenda kugusa mpaka uzao wa tumbo, akamwambia na mzae mkaongezeke. Tazama hiki kitu, na hiki sio kuongezeka tu kwenye uzao wa tumbo.
Maanake kuongezeka katika kila kitu ambacho tunakifanya. Maanake Mungu haongelei tu tuongezeke katika uzao wa tumbo, bali tuongezeke katika kila ambacho tunakifanya. Ndio mapenzi ya Mungu, ndio mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Mungu anataka uongezeke. Mungu anataka ukue kwenye maisha yako ya rohoni. Mungu anataka ukue kwenye biashara yako. Mungu anataka ukue kwenye karia yako ambayo umesomea. Mungu anataka ukue. Mungu anataka uongezeke. Huo ndio mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Mungu hataki siku zote uwe hivyo hivyo. Ni sawa sawa. Ngoja nitoe mfano. Wewe ni mzazi, una mtoto, and then yule mtoto ameanza standard 1. Na yule mtoto haendelei na madarasa, yuko hapo anarudia mwaka kwa mwaka, hakui wala haongezeki. Wewe kama mzazi unajisikiaje? Huwezi ukawa na furaha. Nitoe mfano mwingine. Wewe ni mzazi, umezaa mtoto. Mtoto ameenda, amekuwa vizuri, amefika miezi 6, and then anaenda clinic, anapima kilo ziko vile vile 9 tu. Kila mwezi, mwezi wa kwanza ameenda ziko 9. Mwezi wa pili ameenda kupima ziko 9. Mwezi wa tatu ziko 9. Mwezi wa nne ziko 9. Mwezi wa sita ziko 9. Mwezi wa saba ziko 9. Mwezi wa 10 ziko 9. Wewe kama mzazi unajisikiaje? Huwezi ukajisikia vyema. Maanake shauku ya wewe kama mzazi ni kuona mtoto wako akikua siku zote. Ukiona mtoto wako akiongezeka siku zote. Akikua kimwili, akikua kiakili. Hauishii tu kuona akikua kiakili au akikua kimwili. Maanake akue katika kila jambo, kitabia akue. Katika kila jambo, shauku ya moyo wako ni kuona mtoto wako akikua. Na Mungu vile vile. Mungu shauku yake juu yako ni kuona wewe ukiongezeka siku zote. Ndio maana anasema akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke. Zaeni mkaongezeke. Kwa tambua kwamba ni mapenzi ya Mungu wewe kuongezeka. Ni mapenzi ya Mungu wewe kwenda level nyingine. Ni mapenzi ya Mungu wewe mshahara wako kuongezeka. Ni mapenzi ya Mungu wewe uongezeke, upandishwe, upate promotion, uende level nyingine. Ni mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Maana yake, na kama huoni hicho kitu kuongezeka kwenye maisha yako, maana yake nenda mbele za Bwana leo ukaombe sawa sana mapenzi yake. Mwambie Bwana Yesu, umesema kwa neno lako katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Umesema tukazae tukaongezeke. And then Mungu umetubarikia na umesema tuzae tukaongezeke. Bwana Yesu, nahitaji kuongezeka kazini kwangu. Nahitaji kuongezeka kwenye karia yangu. Nahitaji kuongezeka kwenye biashara yangu. Bwana Yesu, nahitaji kuongezeka. Kwa kila jambo Bwana Yesu, ninahitaji kuongezeka. Maisha yako ya rohoni siku zote yaweza kuwa yako vile vile. Toka umeokoka mwaka wa kwanza mpaka sasa uko mwaka wa 5, mwaka wa 10, maisha yako ya rohoni yako vile vile. Hauoni ongezeko. Leo nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana Yesu, nahitaji kuona ongezeko. Kwa sababu Bwana Yesu, ni mapenzi yako kuona mimi nikiongezeka. Ni shauku ya moyo wako Bwana Yesu kuona mimi nikikua katika maisha yangu ya rohoni. Maisha yangu ya maombi yaongezeke, nikapate kukua. Kama nilikuwa unaomba dakika 5, muda wako uongezeke kwa kukaa kwenye uwepo wake. Ni shauku ya Mungu kuona ukiongezeka kwenye maisha yako ya maombi, ukiongezeka kwenye kujifunza neno la Mungu, kusoma neno la Mungu ukaongezeke. Ni shauku ya Mungu kuona ukiongezeka. Hakuna mzazi ambaye anatamani mtoto wake aendelee kuwa vile vile. Mungu atamani wewe uendelee kuwa vile vile. Yesu anawaambia, kama ninyi mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vilivyo vyema, je, Mungu wa mbinguni si zaidi ya ninyi? Kama wewe ni mzazi ambao mtoto wako anakuomba mkate, and then utampa jiwe. Wewe ni mzazi, mtoto wako anakuomba samaki, utampa nyoka? Kama ninyi mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vilivyo vyema, je, Mungu wa mbinguni baba yenu si zaidi? Maanake Mungu tukimuomba sawa sawa na anavyohitaji, anavyotaka, ye Mungu atatupatia. Kwa hiyo tuendelee, tazame hiki kitu. Mungu hakuishia kuwabariki wanadamu tu. Hata vile vitu ambavyo Mungu aliweka kwenye himaya yetu, Mungu alivibariki na akataka viongezeke. Kwa hiyo tuangalie sasa, je, ni mapenzi ya Mungu si kuongezeka? Tumeona ni mapenzi ya Mungu sisi kuolewa, tumeona ndio. Tumeona je, ni mapenzi ya Mungu sisi kuzaa? Ndio. Tumeona ni mapenzi ya Mungu sisi kuongezeka? Ndio. Kuongezeka katika kila eneo. Lakini sasa tunataka tuangalie hichi kitu kimoja. Tazama kitabu cha sura ya Mwanzo, hiyo hiyo Mwanzo hiyo sura ya kwanza mstari wa 22. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 22. Tazama hiki kitu Biblia inachosema. Anasema Mungu akavibarikia. Vipi? Ukianza mstari wa 20 utaona maji yajayo wingi na kadhalika, ndege wa angani, so. Mstari wa 22.
Mungu akavibarikia akisema, zaeni mkaongezeke, mkayajaze maji ya baharini. Kwa maana yake Mungu alitaka mpaka na samaki wa baharini waongezeke. Unafanya biashara ya samaki, unafanya biashara yoyote, Mungu anataka uongezeke. Mungu anataka biashara yako iongezeke. Haijalishi ni biashara gani, Mungu anataka uongezeke. Tazama hiki kitu, Mungu akavibarikia akasema, zaeni mkaongezeke, mkayajaze maji ya baharini na ndege wazidi katika nchi. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano. Hii inaongelea hata biashara yako. Hii inaongelea hata watoto wako. Hii inaongelea hata ndoa yako. Ndoa yako ikakua ikaongezeke. Kama amani ulipata mwanzoni, hiyo amani ikaongezeke. Sio amani ikapungue, bali amani ikaongezeke. Huo upendo ukaongezeke. Huo upendo ukaongezeke. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Je, ni mapenzi ya Mungu wewe kukuponya? Hilo somo nimefundisha, liko Instagram, unaweza ukaenda kulipitia. Je, ni mapenzi ya Mungu wewe kukuponya? Ndio, ni mapenzi ya Mungu wewe uwe na afya njema. Je, ni mapenzi ya Mungu kukuponya? Ngoja tusome katika kitabu cha Kutoka. Tuangalie kitabu cha Kutoka sasa. Huyu Mungu ni Mungu mzuri. Tuangalie kitabu cha Kutoka sura ya 15. Umefika? Kutoka sura ya 15 mstari wa 26. Okay, nitasoma. Biblia inasema hivi. Akawaambia kwamba utaisikiza sauti, anasema utaisikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake. Tazama hicho kitu. This is awesome. Anasema hivi, akawaambia kwamba utaisikiliza sauti ya Bwana kwa bidii Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekeza mbele zake na kutega masikio uisikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Anatoa ahadi, mimi nani? Mungu, sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia kwa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Tazama hicho kitu. Anasema hivi, anasema kama ukiisikiliza sauti yangu kwa bidii, ukisikiliza sauti yangu kwa bidii na kuyafanya maagizo yangu yote na kuzishika amri zangu. Hapa Mungu anachoongelea, ametoa ahadi rahisi tu na kazi rahisi tu. Anasema kama ukiyafuata maagizo yake, maagizo yake ni neno lake. Anasema na kama ukifanya haya ambayo Mungu ameagiza kwenye neno lake, ukiyasikiliza na kulishika neno lake, anasema hivi, anatoa ahadi, hatatia magonjwa aliyowatia Misri kwenye maisha yako. Hatatia magonjwa ambayo amewatia wa Misri, hatatia juu yako. Tazama, mapenzi ya Mungu ni wewe mzima, lakini anachotaka condition ni moja tu, uisikilize sauti yake, uishi sawa sawa na mapenzi yake. Kuishi sawa sawa na mapenzi yake, uishi sawa sawa na neno lake. Kwa maana yake tunayajua mapenzi yake kwa kulisoma neno lake. Kwa hiyo kuomba sawa sawa na mapenzi yake, namba moja ni kuomba sawa sawa na neno lake. Ni rahisi tu. Kuomba sawa sawa na mapenzi yake ni kuomba sawa sawa na neno lake. Kwa unapoomba, unapokuwa na prayer point nyingi umeandika kwenye karatasi yako, kwenye notebook yako, usisahau neno la Mungu la kusimamia maombi hayo. Hakikisha kile unachokiomba, hakikisha kinaendana na Mungu anachosema. Hakikisha kile unachokiomba kiendane sawa sawa na Mungu anachohitaji juu ya maisha yako. Jambo ambalo omba sawa sawa na ahadi zake. Usiombe sawa sawa na ahadi zako. No, omba sawa sawa na ahadi zake. Na Mungu anachotazama ni kutazama neno lake kulitimiza. Ye Mungu anatazama neno lake kulitimiza. Anachoangalia kwenye kile unachoomba ni neno lake. Neno lake ndio mapenzi yake. Neno lake ndio furaha yake. Tazama, anasema hivi, na nimelitukuza jina lako, umeliinua jina lako kuliko ahadi zake. Si unaweza kuona hicho kitu? Maana yake Mungu anapenda tulishike neno lake. Kwa amezitukuza sana ahadi zake kuliko hata neno lake. Kuliko ametukuza sana ahadi zake kuliko hata jina lake. Kwa tuangalie hapa mistari kadhaa, alafu tuweze kumaliza sasa. Kuliko jina lake. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu. Yeye Mungu ni mwaminifu. Kwa tuangalie sasa mstari. Ni Zaburi ya 138. Tuangalie Zaburi ya 138 mstari wa pili. Zaburi ya 138 mstari wa pili. Ngoja nitaisoma hii sasa. Zaburi ya 138 mstari wa pili. Biblia inasema hivi. Anasema nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu. Anasema nitalishukuru jina lako. Tazama hiki Daudi anachosema. Anasema nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako. Nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako. Anaendelea mbele. Anasema kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako. Tazama hicho kitu Mungu anachokiongea. Anasema kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote. Umeikuza ahadi yako. Ahadi yako kuliko jina lako lote. Hajaishia tu kusema jina lako. No, amesema kuliko jina lako lote. Tazama hicho kitu. Kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote. Umeikuza ahadi yako, maana yake umelikuza neno lako kuliko jina lake. Tazama hiki kitu. Wote tunatumia jina la Yesu. Tazama, tunatumia jina la Yesu, tunasema pepo toka, pepo zinatoka. Tunasema kwa jina la Yesu, tunasema magonjwa toka, magonjwa yanatoka. Lakini tazama, amekuza neno lake kuliko jina lake. Tazama hiki kitu. Unaweza kuona jina la Yesu na neno, lakini anasema tazama, umeikuza ahadi yako, umelikuza neno lako kuliko hata jina. Maana yake analiheshimu neno lake kuliko hata hilo jina. Even though unaweza kuona kwa neno lake, Biblia inasema na kwa hilo jina kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Na tukiomba jambo lolote kwa jina lake yeye anafanya. Lakini tazama bado huko anatuambia, lakini amelikuza ahadi yake. Ahadi yake maana yake ni neno lake. Na neno lake maana yake ni rahisi tu. Kwa nini ahadi yake inakuwa ni kubwa kuliko jina lake? Kwa sababu hii. Neno, ahadi yake ni neno lake. Na kama ahadi yake ni neno lake, maana yake neno lake ni Yesu mwenyewe. Narudia tena. Neno la Mungu linasema katika hii Zaburi ya 138 mstari wa pili, amekuza ahadi yake kuliko jina lake. Na kama amekuza hii ahadi yake kuliko hilo jina, maana yake ni hii. Kama amekuza hiyo ahadi, ahadi yake maana yake neno lake. Na neno lake ni Yesu Kristo mwenyewe. Ndicho Yohana anatuambia hapo mwanzo alikuwepo neno. Na huyo neno alikuwa kwa Mungu. Na huyo neno ni Mungu. Maana yake hiyo ahadi yake ni huyo Yesu mwenyewe. Anasema na huyu ni Yesu ametukuzwa kuliko hata hilo jina. Kuliko hilo jina la Mungu Jehova, kuliko hilo Yahweh, El Shaddai, Elohim na majina yote. Anasema na hiyo ahadi ambayo hiyo ahadi ni Yesu Kristo mwenyewe. Hapa anaongelea Yesu Kristo mwenyewe. Na huyo Yesu ni nani? Huyo Yesu ni Roho. Kama ni Roho, hiyo Roho ni nini? Hiyo Roho ni neno. Siweza kuelewa hicho kitu. Kwa hiyo uweze kuona Yohana was very good guy. Tumwangalie Yohana. Kuna kitu kimoja ambayo Yohana aliandika kwenye maandiko. Kwa hiyo tutazame kitabu cha Ufunuo. Tuone kitabu cha Ufunuo hapa kidogo, afu tuone. Nikuonyeshe hili jambo. Kwa tuone hicho kitabu cha Ufunuo. Yohana alikuwa anajaribu kufunua hilo neno ni nani. Kwa sababu tunaweza kufikiri, tunaweza tukawa tunafikiri labda neno ni. Watu wanafikiri neno labda ni makaratasi haya. Watu wanafikiri neno labda ni jambo la hewani. Ndugu yangu mpendwa, neno sio hewa. Neno sio makaratasi. The word of God is more than this. The word of God is more than makaratasi. The word of God is more than ngozi, is more than ile jiwe ambalo Musa aliandika zile amri. Is more than that. The word of God is a person. Ni nafsi iliyo hai inaishi.
Ngoja tuone, kwa sababu Yohana ndio mtu ambaye anatufundisha, anatuambia huyu neno ni Mungu. Tazama Yohana anafunua kwenye Yohana sura ya kwanza, anafunua hapo mwanzo alikuwepo neno, na huyo neno alikuwako kwa Mungu, na huyo neno ni Mungu. Lakini tazama, ngoja tuangalie hapa sasa katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 19. Ufunuo wa Yohana sura ya 19. Tuangalie Ufunuo wa Yohana sura ya 19. It's very interesting subject. Very interesting Bible study. Okay. Kwa tuangalie sasa. Ni somo zuri ambalo leo tunajifunza. Kwa tuangalie sasa hii Yohana Ufunuo wa Yohana sura ya 19. Tutasoma mstari wa 13, lakini nataka nianzie hapa mstari wa 11. Tazama hiki kitu. Kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu. Kansotobrokosata. Lazobra kansotobride sota. Lazobrekente moza bredias. Lizobregida bosca brandias. Tazama hiki kitu. Yohana anasema sasa, kisha nikaona mbingu zimefunuka, tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu. Anasema hivi, akatazama akaona mbingu zimefunuka. Maana yake anapata ufunuo, hizo mbingu zinafunguka, zimefunuka. Na alipotazama zile mbingu zimefunuka, akatazama mtu amekaa juu ya farasi, amepanda farasi. And then anasema huyo mtu aliyemuona amepanda juu ya farasi ana jina huyo mtu. Tazama, ametazama mtu amepanda farasi mweupe. Mbingu imefunuka, anatazama mtu amepanda farasi mweupe. Na huyo mtu aliyepanda kwenye hiyo farasi ana jina. Anasema na aitwaye jina la huyo mtu aliyepanda juu ya farasi mweupe, jina lake anaitwa Mwaminifu. Alafu anaendelea mbele, na wa kweli. Kwa jina la huyu ni Mwaminifu, ameweka herufi kubwa, Mwaminifu. He the truth. Yeye ni kweli. Anasema mwaminifu na wa kweli, ameweka herufi kubwa, ndio jina lake. Yeye ni mwaminifu, yeye ni wa kweli. Unakumbuka hata Yohana huyu huyu kwa Yohana sura 14 anatuambia, anasema Yesu anasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Tazama, wakina Mathayo hawakuona hii sentensi. Wakina Mathayo, wakina Marko hawakusikia haya maneno. Lakini Yohana anasema, Yesu akasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Tazama, tunaona kwenye kitabu cha Ufunuo, Yohana anamfunua huyu Yesu, anasema nikatazama, nikaona mbingu imefunuka, alafu nikaona mtu amekaa juu ya farasi mweupe na jina lake anaitwa Mwaminifu wa kweli. Okay, anasema naye kwa haki ahukumu na kufanya vita, huyo mwaminifu na wa kweli ambaye ni Yesu Kristo. Okay, anahukumu na kufanya vita. Mstari wa 12 anasema akamtazama, akawa anamtazama kwa macho, anamtazama yule mtu akiwa kwenye maono, akiwa amepanda kwenye farasi vile vile. Yohana akawa anamtazama. And then akaona, anasema mstari wa 12, anasema na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto. Kansotobredi. Anaanza kumdescribe huyu aliyemuona, huyu mwaminifu wa kweli, ambaye huyu ni mwaminifu wa kweli, anamfunua. Anasema na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto. Anaendelea mbele sasa, anaanza kutufunulia jinsi alivyoona macho yake ni kama mwali wa moto. Anaendelea mbele, anasema na juu ya kichwa chake viremba vingi vilikuwa juu ya kichwa chake. Anaendelea mbele, anasema naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Hapa ametupa jina la huyu mtu, anasema ni mwaminifu na wa kweli. Lakini anaendelea mbele, anasema huyu mtu ni kama macho yake ni kama mwali wa moto. Lakini huyu mtu nikatazama kwenye kichwa chake, lakini ana viremba vingi, yuko juu ya farasi huyu mtu. Lakini tazama, lakini huyu mtu ana jina ambalo limeandikwa, hatujui limeandikwa wapi, lakini huyu mtu amesema, hajasema hapa, anasema ana jina lililoandikwa, hajasema limeandikwa wapi, lakini anasema ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Tazama hiki kitu. Kwa maana yake kuna jina ambalo Yesu yuko nalo ambalo linasubiri hilo jina kufunuliwa. Anaendelea mbele sasa, anasema hivi mstari wa 13, naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu. Huyo Yesu amevikwa vazi ambalo limechovywa katika ile damu iliyomwagika pale msalabani, ile damu ya thamani. Anasema na huyo Yesu amevaa vazi ambalo limechovywa kwenye hiyo damu, lililochovywa kwenye hiyo damu.
Anasema, anaendelea mbele, and then Yohana anafunua jina la huyu mtu. Anasema na jina lake aitwa Neno la Mungu. Harabosoko brada sata. Ligo zabreketa boska bradia. Tazama hiki kitu. Anasema huyo mtu aliyemuona. Kumbuka katika Yohana anatuonesha katika ule Yohana kwa kwanza Yohana mstari anasema hapo mwanzo alikuwepo neno, na huyo neno alikuwa Mungu. Alikuwa neno, huyo neno alikuwa kwa Mungu, na huyo neno ni Mungu. Lakini hapa anatuonyesha huyu neno akamuona kwa macho yake. Akasema na huyo mtu anaitwa neno la Mungu, ni mtu. And then huyo neno la Mungu anamfunua. Anasema huyu neno la Mungu, huyu neno la Mungu yuko hivi. Nimemuona kwa macho yangu, nimemuona huyo neno la Mungu yuko hivi, amepanda juu ya farasi, and then macho yake ni kama mwali wa moto, and then kichwani kwake huyu ana vilemba vingi, and then ana jina ambalo hasilolijua mtu yoyote huyu mtu, and then na mavazi yake yamechovywa katika damu, mavazi ya huyu mtu. And then huyu mtu ni mwaminifu na wa kweli, lakini anasema ana jina lake, ana jina lake ambalo limefichika. Anaendelea mbele anasema lakini huyu jina lake, mstari wa 13 anasema na jina lake aitwa Neno la Mungu. He the word of God. Ameandika kwa herufi kubwa. Na jina lake anaitwa Neno la Mungu. That's Jesus. That's Jesus. That's Jesus. Jesus is the word of God. Ukireject, when you reject your Bible, that means you reject Jesus. When you reject the Bible, you reject Jesus. The true Christian is the one who study the Bible, who read the Bible, who study the word of God day and night. That's the true Christian. Watu wanafikiri kwenda kuwa na Yesu ni kuomba na so. And then tukitaka tufahamu Kristo wa kweli ni Mkristo ambaye analiheshimu neno la Mungu, kwamba neno la Mungu ni Yesu Kristo mwenyewe, ambalo hili neno Yesu ameliinua, huyo Mungu ameliinua kuliko hata jina lake. Anasema katika ile Zaburi ya 138 mstari wa 2, na hiyo ahadi yake ameinua juu kuliko hata jina lake. Wewe ni nani Mkristo ambao unachukua Biblia yako unatupa chini uvunguni? You don't care about it. Wewe ni nani? You don't care about the word of God. You don't care about the word of God. Wakati tunaona katika Ufunuo 19 mstari wa 13, Biblia inatuambia, na nikatazama yule mtu ambaye anaitwa mwaminifu wa kweli. Anaitwa mwaminifu wa kweli. Sasa anaendelea mbele anasema, na vazi lake limechovywa katika damu, na jina lake anaitwa Neno la Mungu, His Jesus. Kwa hiyo maana yake ukireject neno la Mungu, ukireject Biblia yako, means umemreject yeye. Ukilikataa neno, usiposoma neno, maana yake umemreject yeye. Huwezi ukaenda kuomba wakati umelikataa neno lake. Huwezi ukaenda kuomba wakati huthamini neno lake. Huwezi ukasema unampenda Yesu wakati upendi neno lake. Utakuwa ni muongo. Utakuwa ni muongo. Utakuwa ni muongo. Tusimame juu tuombe sasa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu usafisha kabisa. Hiyo damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu usafisha kabisa. Hiyo damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu usafisha kabisa. Tuombe sasa. Bwana Yesu, wewe ni Mungu mzuri. Bwana Yesu, wewe ni Mungu mwema. Tazama Bwana Yesu, tumejifunza neno lako Jehova.
Tumekujua wewe, tumejifunza kuhusu kuomba sawasawa na mapenzi yako. Tumejifunza Bwana Yesu mambo mengi, lakini tumejifunza kuhusu Bwana Yesu neno lako, umuhimu wa kulisoma neno lako Jehova. Bwana Yesu, ukatupe neema ya kulisoma neno lako, ukatupe nguvu na kiu ya kulisoma neno lako Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, tupe nguvu ya kulisoma neno lako Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Utupe nguvu, utupe kiu ya kulithamini neno lako, tukapate kulithamini neno, kwa sababu wewe Yesu neno la Mungu. Yesu, tupe nguvu, utupe kiu ya kulithamini neno lako. Yesu Kristo, utupe nguvu ya kulithamini neno lako Jehova, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, utupe nguvu, utupe nguvu ya kulisoma neno lako. Utufunulie Bwana Yesu tukapate kuyajua na maandiko. Utufunulie Bwana Yesu tukapate kuyajua na maandiko, katika jina la Yesu Kristo. Tufunulie tukujue wewe, tufunulie tukujue wewe, tufunulie tukujue wewe, tufunulie tukujue wewe, katika jina la Yesu Kristo. Tukujue wewe Bwana Yesu, tufunulie tukujue wewe. Omba sasa, unanitazama, omba, omba, omba. Mwambie Bwana Yesu, nifunulie nikujue wewe, nikapate kukujua wewe Bwana Yesu, nikapate kukujua wewe Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, nikapate kukujua wewe. Bwana Yesu, nikapate kukujua wewe, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, nikapate kukujua wewe. Bwana Yesu, nikapate kukujua wewe. Bwana Yesu, nikapate kukujua wewe, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nikujue wewe Jehova, nikujue wewe Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Nikujue wewe Bwana Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana Yesu, achilie neema juu yako. Bwana Yesu, achilie neema juu yako, neema ya kuomba, neema ya kulisoma neno lake, neema ya kuomba na neema ya kulisoma neno lake, katika jina la Yesu Kristo, ukapate kumjua yeye, ukapate kumjua yeye. Endelea kuomba, mwambie Bwana Yesu, uachilie neema juu yangu ya kulithamini neno lako. Yesu Kristo, ukaachilie neema yako juu yangu ya kulithamini neno lako, katika jina la Yesu Kristo. Achilia neema juu yangu, achilia neema juu yangu ya kulithamini neno lako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, achilia neema juu yangu, achilia neema Bwana Yesu juu yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, achilia neema. Bwana Yesu, achilia neema. Bwana Yesu, achilia neema. Bwana Yesu, achilia neema, achilia neema juu yangu ya kulijua neno lako. Nina kiu ya kukujua wewe Bwana Yesu. Shauku ya moyo wangu na kiu ya moyo wangu ni kukujua wewe Jehova, ni kukujua wewe Bwana Yesu, ni kukujua Bwana Yesu, ni kuyajua mapenzi yako, ni kuyajua mapenzi yako, ni kuishi sawa na mapenzi yako. Hiyo ni shauku ya moyo wangu, kufanya kupendezayo, kufanya kupendezayo, kufanya kupendezayo Yesu Kristo. Hiyo ndio kiu ya moyo wangu, kufanya kile kinachokupendeza wewe, nikapate kufanya kile kinachokupendeza wewe Bwana Yesu. Hiyo ni kiu ya moyo wangu, hiyo ni kiu ya moyo wangu, nikujue na kufanya sawa sawa na mapenzi yako, nikujue na kufanya sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninasema asante Bwana Yesu, ninakushukuru Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, kwa sababu wewe ni Mungu mzuri, kwa sababu wewe ni Mungu mwema, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amina. Okay, wale ambao wanataka kumpokea Bwana Yesu sasa, umesikiza neno ambalo tumejifunza na unataka umpokee Bwana Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, weka mkono kwenye kifua chako afu tuombe sasa. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi wewe peke yako, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. Nisamehe Bwana Yesu, nitakase Bwana Yesu, nioshe Bwana Yesu, unioshe kwa damu yako, katika jina la Yesu Kristo. Nitakase Jehova, nitakase Bwana Yesu, unipe nguvu ya kuishinda dhambi, nipe nguvu ya kushinda vishawishi, katika jina la Yesu Kristo. Unipe nguvu ya kushinda vishawishi, katika jina la Yesu Kristo. Unipe nguvu Bwana Yesu ya kushinda vishawishi, katika jina la Yesu Kristo. Unipe nguvu Bwana Yesu ya kushinda vishawishi, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninasema asante kwa kunisamehe, ninasema asante kwa kuniweka huru, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki kwa kumpokea Bwana Yesu. Na sasa utatuandikia kwenye namba ambazo zinapita kwenye skrini yako hapo, utatuandikia mtumishi, nimempokea Bwana Yesu, na sisi tutakutumia mwongozo kadhaa wa kadhaa na maombi kadhaa wa kadhaa ambayo yatakusaidia katika safari yako ya kwenda.
Star Extension Media Pro.
Inayo furaha kubwa kukukaribisha ewe msikilizaji kutangaza nasi kwa bei nafuu kabisa. Wafanya biashara, wachungaji, wakuu wa shule, mahoteli na kumbi mbalimbali za starehe, pamoja na matangazo binafsi. Fursa hii ni ya kwenu wote, mnakaribishwa.